Kwa majina anaitwa Kocha Juma Maswanya. Katika msafara huu wa kwenda Spain, mimi nilikuwa ndo kiongozi mkuu kwa upande wa ufundi. Kwanza kabisa naomba niwashukuru wazazi kwa hiki kitendo kilichofanyika cha kwenda Spain. Hakikuwa kitu kidogo. Hakikuwa kitu ni kidogo. Wazazi mmejitoa, tunaomba tuwashukuru sana sana sana. Pili, tunaomba tuwashukuru watoto hawa vijana wetu pia. Wasingekuwa na utayari, nyinyi wazazi msingeweza kuwasaidia kwenda huko. Lakini madhumuni hasa makubwa ya safari yetu ilikuwa ni vijana kwenda kupata upeo wa uchezaji mpira. Programu hii ilikuwa ni ya kiufundi, kuwajenga, kupata fursa. Fursa zinapatikana unapozipata. Fursa zinazokufuata huwa ni chache sana. Kwa hiyo kwa kupata hii nafasi ya kwenda Valencia Football Club, wao wanaita club football, maana wanaita Kispanish, tunakwenda tofauti. Ilikuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu. Kwanza wamejifunza mambo mengi ya mpira, wamejifunza discipline ya mpira, pia wameweza kupata upeo, wanasema exposure, wamepata upeo, wameona wenzao walivyokuwa wanafanya kule, vijana walivyokuwa wanajituma, na bahati nzuri tukakutana na Mtanzania ambaye Sir Patrick wao wenyewe walienda naye Norway, tayari imeshafika. Kwa hiyo iliwapa motisha kubwa sana vijana wetu. Na kwa mrejesho jana tulipata uongozi mzito wa upande wa ufundi. Technical director alikuja uwanjani na msaidizi wake. Wenzetu wame advance sana. Yaani wenzetu wako juu sana. Vyote tulivyokuwa tunavifanya pale vinaingia kwenye media. Yaani chumba cha media kimefungwa lakini kamera zinafanya kazi. Na tumecheza mechi mbili, na hizo zilikuwa ni mechi, ni sehemu ya mazoezi. Hazikuwa mechi za ushindani. Na hatujawahi kucheza na Valencia Youth. Yaani timu ya Valencia ya watoto hatujacheza nayo. Na mimi nafahamu kwa sababu mimi ni mwenyeji wa hizi program. Kwa hiyo tulipewa academy ambazo zinashirikiana na Valencia. Ndio tulicheza navyo vilabu viwili na matokeo mliyaona tuliyatuma. Lakini kwa kifupi vijana wamefanya vizuri. Naomba tu niwadokeze. Kati ya vijana wote mnaona kuna mmoja Valencia wanamtaka. Kuna mmoja anatakiwa na Valencia. Na tulitolewa mfano mmoja mdogo tu katika kundi letu hapa, kwa upendeleo kabisa, tulikuwa na umri wa miaka 10. Tukaambiwa Messi alitoka Argentina na huo umri kuja Barcelona. Umri huu. Ndio maana mnamuona huyu jamaa ametrend sana kwenye zile picha picha, mara anafungwa viatu, mara anafanya nini. Yeye ndo alikuwa ka superstar kadogo. Tulitolewa mfano wa huyu na Messi. Sisi tumekwenda kule kama St. Patrick, Trust Patrick Academy. Lakini kulikuwa na academy nyingine imetoka Marekani ambayo tunafanyia mimi, inaitwa ASM, AD Sports Management. Wao walikuja na wanafunzi 6. Kwa hiyo tulikuwa pamoja. Tukawa na grupu ya 21, right? Tukawa na grupu ya 21. Kwa mabwana wadogo hao under 13 wanastahili makofi kwanza. Naombeni makofi wazazi. Walichokifanya kule kimetoa sura ya mpira wa Tanzania. Kwa taarifa tu, St. Patrick ina mchezaji mmoja yuko nje, nafikiri hamjui, wengine wanamfahamu. Abu nimeenda naye kwenye program kama hii, akapata bahati ya kuchaguliwa. Bahati mbaya COVID ikaingia, tukakwama, lakini baadaye wanasema mtu ukifanya kazi kwa bidii, bidii yako inalipa. Yule kijana akapata bahati tena, sasa hivi yuko Canada kwenye program ya wiki mbili. Hii ni grupu kubwa niliyokwenda nayo toka nimeanza hizi program. Grupu ambayo ilikuwa inafuatia ya kina Abu walikuwa 9. Ya yule mchezaji ambaye aliweza kuendelea alikuwa peke yake. Fikiria, peke yake. Na sasa hivi kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu nashirikiana na Academy ya Marekani, yuko Beja. Na sio siri, ni mtoto wa PJ, mtangazaji wa Clouds. Yuko Beja. Nafikiri sasa hivi ni 21 au 22. Kuna mambo mazuri katika hawa vijana. Tutawasiliana mmoja kwa mmoja kwa wazazi ili tujue tunaendaje kutokea hapa kuendelea kule juu. Kwa sababu hii sio non-stop, hii sio mwisho. Na hizi program zipo kila mwaka. Kama tunaweza tukajaliwa tushiriki.
Kwa sababu hatuwezi kujua hawa watoto wana nini ndani. Lakini akipata F, akipata D, C, sitaki. Mimi nataka A na B grades. Na these are very good. Hao wote nataka.
Arusha, kitu gani ambacho umejifunza ulipoenda Spain?
Nimejifunza vitu vingi, kwanza ukiachana na michezo, vitu vya nje, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kutoka nje ya Afrika na ukiingia kwenye michezo nimejifunza vitu vingi, kwa sababu kule kwetu wenzetu wameendelea mambo mengi. Kama mimi kwenye mchezaji uko vingi, kwa sababu unakuta kule watu wanakaa mwaka mzima hivi na academy kama kuanzia miaka 6 wana masehemu yao kule kule ya kulala, wakishuka chini ukiachana na shule, wakirudi kule ni mpira tu.
Unawashauri nini vijana wenzako ambao wanatamani kucheza mpira lakini hawajui wafanye wapi?
Mimi cha kuwashauri tu wasikate tamaa, waendelee kupambana hivyo hivyo, kwa sababu kazi ipo na kumuomba Mungu pia, kwa sababu
Nje ya mpira Hispania umejifunza kitu gani?
Huyu kiatu chake kilipasuka, aliambiwa njoo.
ukiachana na mpira
Na kwa store akaambiwa chagua kiatu, hata kama kibovu.
vitu vingi kama kwa sababu kule tulipewa hata tour zingine za kwenda kutembelea mji, kuna vitu vingi ambavyo sijawahi kuviona.
Kaja nacho anasema kocha, lakini kikubwa anambia wewe vaa tu. Peleka nyumbani hiyo mali.
Kama nilivyosema, mimi ndo mara yangu ya kwanza kutoka nje ya Afrika. Asante.
Jina naitwa Prima Zakaria.
Tuelezee safari yako tangu umetoka hapa hadi umefika huko, umejifunza kitu gani?
Tumejifunza vitu vingi, safari ilikuwa nzuri. Tumetoka hapa hivi kwa tarehe 24, tumepata nafasi ya kwenda Valencia. Tumefika kule, tumekuta program tuliandaliwa ni nzuri na tumepata kujifunza vingi, kwa maana kutegemea Valencia ni timu kubwa na ina perform vizuri katika ligi yao ambaye La Liga. Tumejifunza vingi na pia hata makocha wao wamefurahia kwa tulivyojifunza na kwa tunaelewa haraka. Tunapenda kushukuru Mungu.
Kutokana na hichi ulichoenda kujifunza, una malengo gani na mpira? Unatamani uje nini?
Malengo kwa kila mchezaji kwa programu hii tuliyoanza ni kuendeleza vipaji vyetu, kwamba siku moja tuje kuitumikia taifa letu na hata vilabu tofauti tofauti kwa mafanikio yetu sisi binafsi.
Na vijana pamoja ambao wako mashuleni, wako nyumbani, ambao watapata nafasi ya kuuona wewe ukiwa unaongea, unawapa ushauri gani?
Kikubwa ni kupambana, ndio. Hata sio kwamba tunaweza sana au kucheza, hapana, lakini nafasi tuliyopata tumeweza kutumia na wao pia wanaweza. Ni kikubwa ni kupambana tu na pia kumtanguliza Mungu.
Unacheza nafasi gani?
Mimi midfielder namba 6
Una role model wako ni nani?
Novatus Dismas.
Kwa nini Novato?
Navutiwa na yeye, naona mchezo wake anapocheza kwamba anachukua moja anaachia moja. Kwa hiyo navutiwa sana na yeye anapocheza.
Kujifunza training sessions mpya na mazoezi ambayo tulienda kule tulikuwa hatujawahi kuyafanya, na kulikuwa mazingira mapya tunaweza kufanya vizuri.
Nje na mpira umejifunza kitu gani ulipoenda Spain?
Kule tumejifunza discipline, tuliona wenzetu wa academy ya Valencia walivyokuwa wanaishi, walikuwa wanacheza mpira.
Unacheza nafasi gani?
Sasa right wing.
Right wing. Unatamani ucheze kama nani?
Luis Diaz,
Kwa nini Luis Diaz?
kwa sababu anachenga sana na.
Neno la shukrani kwa niaba ya wazazi ambao waliwaruhusu vijana wao waende wakajifunze vitu nje ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Victoria Duncan Simbeye, ni mzazi ambaye nilienda kwa niaba ya wazazi wote kuishi na watoto kwa sababu ilikuwa ni kuishi kule. Kwa kifupi tu, ushirikiano ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo mambo yote yalienda safi. Kwa napenda tu kuwapongeza wazazi wote, napenda kuwapongeza makocha wote, shule ya Trust St. Patrick pamoja na watoto wetu waliofanya vizuri mno. Walikuwa na comments nzuri kila mahali, viwanja vya ndege, hotelini. Everybody was giving like a very positive comments, so we are really proud of them. Ni hayo tu machache.
Ushauri kwa wazazi wengine ambao wapo na vijana wao nyumbani hawajui wafanye nini juu ya vijana wao, wanaamini kwamba wakikomaa kwenye shule ni moja moja shule.
Ushauri kwa wazazi ambao watoto wao hawajapata bahati ya kuungana na wenzao, na washauri wajitahidi, kwa sababu si michezo tu, watoto wanapata exposure, wanaenda pia kuangalia culture ya wengine, wanapata kujua watu wengine wanaishije. Kwa hiyo inawatengenezea pia confidence na kujitambua kwamba kile wanachofanya wako sawa. Ni hayo tu.
Ah,
Kwa majina naitwa Dina Patrick, ni mtawala na mkurugenzi wa shule za Trust St. Patrick School na Trust St. Patrick Sports Academy. Kwanza kabisa nawashukuru wazazi wote mliojumuika nasi katika kuwawezesha watoto wetu kuwapa kuweza kukuza vipaji vyao. Nawashukuru makocha Ade, kocha Dennis, kocha Juma. Kocha Juma tulikuwa naye kuanzia mwanzo wa safari mpaka sasa. Tumeona uwezo wake na jinsi gani aliweza kuwa groom watoto ambao wako Dar es Salaam pamoja na wanafunzi wote wa Trust St. Patrick School tukiwa na kocha Dennis. Tumeanza kuona matunda makubwa sana kwa vijana hawa. Kikubwa ninachotaka kuwapa moyo wazazi na kiufupi ni kwamba tuna watoto ambao wana talent ambazo hata mimi sikutegemea. Kuna watoto kule wanakaa kambini mwezi mzima, wanakaa kambini, wakishuka chini ni viwanja, lakini wameweza kucheza na watoto hawa ambao unakuta labda kwa wiki wanafanya program mara tatu kwa wiki, na mnajua uhalisia wa viwanja vyetu, lakini hawa watoto wamefanya kazi kubwa na nzuri sana, naomba tuwashangilie. Yangu machache ni kuhakikisha kwamba elimu kwanza. Trust St. Patrick School motto yake ni discipline, quality education, alafu fitness mwishoni. Tumewasihi sana na vijana hawa wamefanya vizuri sana kutokana na discipline. Kuanzia tulipoingia hotelini mpaka wameondoka, wamekutana na kitu cha tofauti sana. Hatukukutana na changamoto yoyote, sio watoto wasumbufu, ni wasikivu, hawapigi kelele, hawana uharibifu. Kwa hiyo tumepata Valencia wamekutana na kitu ambacho wanasema hawajawahi kuexperience katika maisha yao. Kwa hiyo hawa ni malezi ambao ni ushiriki kati ya wazazi pamoja na walimu wao. Kwa hiyo na wazazi pia nawapongeza sana. Kuna watoto ambao sikuwahi kuwaza kama wanaweza wakasukuma mpira kulingana na miili yao, lakini hata huyo wa miaka 10 nilikuwa naona kama boli likimpiga ataanguka, lakini he did wonderful. Kweli tunawapongeza sana. Tusikate tamaa, hamja invest bure, yani hamjawekeza bure. Nimekutana na mtoto ambaye nilikuwa naye Norway 2018 akiwa na miaka 9. Sasa hivi ana miaka 14, yuko trial Spain. Ni jambo la kuleta manufaa na faraja kuona jinsi gani kweli hawa watoto tunachokifanya sio kwamba tunapoteza muda. Wazazi ambao na ushauri kwa wazazi ambao watoto wao wako wanamaliza O level hata wako advance, mimi naona tusiwapotezee muda. Tusifikirie kwamba vidato vinaweza ukamwambia nataka mtoto uwe daktari, nataka uwe engineer. Unaweza ukawa daktari ukawa engineer, lakini at the same time ukawa mchezaji. Nafikiri tujaribu sana kupata mawazo pia ya watoto, tuwasupport. Kikubwa ni discipline. Discipline itawavusha na performance. Watoto tuliongea nao sana, tunahitaji darasani kwanza ili waweze kusonga mbele, hata huko wanapofikia mahali, hata kama watapata nafasi ya kuwa wachezaji bora, lakini wakishafikisha miaka 35 swala la kusukuma mpira linakuwa changamoto. Kwa hiyo lazima kuwe na maisha yanayoendelea. Kwa hiyo pia kile watakachokuwa wamekipata darasani kitawasaidia kuendeleza maisha yao.